Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, serikali ya Cameroon tazameni upinzani kama wadau wa amani ya kudumu, asema Michelle Bachelet. Mercy Masika kutoka Kenya azungumza baada ya kuchaguliwa kuwa balozi mwema wa UNHCR. Na mashinani hii leo basi tutakuwa DR Congo, tunakutana na mlinda amani kutoka Tanzania akipaza wito wake kwa Umoja wa Mataifa. Karibu. Hujambo na karibu katika Habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikikualika leo Jumatatu ya tarehe 24 mwezi Juni mwaka 2019. Tuanze basi uchambuzi wa habari zetu. Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa limeanza mkutano wake wa kawaida wa 41 hii leo huko Geneva, Uswisi, ambapo kamishna mkuu wa haki za binadamu Michelle Bachelet ameangazia masuala ya ukiukwaji wa haki za binadamu duniani ikiwemo maeneo kama vile Sudan, Syria pamoja na Cameroon. Flora Nducha na maelezo zaidi.
Bi Bachelet alianza na Syria ambako amesema makombora yanayoporomoshwa na serikali na wadau wake sambamba na vikundi vilivyojihami yamesababisha vifo vya mamia ya raia, yameharibu miundombinu ya kijamii na kusababisha watu 200,000 kukimbia makazi yao. Kameruni nako Bi Bachelet ameonyesha wasiwasi wake juu ya kuendelea kubinywa kwa demokrasia, akitolea mfano tukio la tarehe mosi ya mwezi huu ambapo watu 350 walikamatwa kwa kushiriki maandamano yaliyoandaliwa na upinzani. Ametoa wito kwa mamlaka kuzingatia haki ya uhuru wa kukusanyika, akiisii serikali ione vyama vya upinzani ni kama wadau kwenye mchakato mzima wa mazungumzo ambayo ni muhimu katika kuweka msingi wa amani endelevu nchini Kamerun. Kuhusu Sudan, amestaajabu vile ambavyo maandamano ya amani yaliyokuwa na wito wa kusaka demokrasia nchini humo yamekumbwa na kigingi kutoka serikalini, huku vikosi vya usalama vikiripotiwa kufanya msako na kusababisha vifo vya waandamanaji zaidi ya 100 na mamia wengine kujeruhiwa.
I urge Sudan to grant
Nasihi Sudan iipatie ruhusa ofisi yangu kuingia nchini humo. Sudan pia ikomeshe ukandamizaji wa haki za binadamu na irejeshe huduma ya internet. Wananchi wa Sudan wana haki ya kueleza maoni yao kama walivyo watu wengine kwingineko. Wana haki ya kuishi kwa uhuru na amani, wakifurahia utawala wa sheria na mazingira ya hali ya juu ya kiutu.
necessary to dignity.
Idadi ya wakimbizi wanaomiminika nchini Uganda ikiripotiwa kuongezeka kila uchao, serikali ya Uganda imesema mkakati wa manufaa zaidi wa kuweza kusaidia kundi hilo ni lazima uweze kuwa na manufaa pia kwa wenyeji ambao kwa mujibu wa mfumo wa taifa hilo wanatangamana pia na wakimbizi. Arnold Kayanda na maelezo zaidi.
Video iliyoandaliwa na Benki ya Dunia kutoka angani inaonyesha nyumba nyingi zilizosongamana katika eneo moja pana. Ni kambi ya wakimbizi Nakivale iliyoko wilaya ya Isingiro kaskazini magharibi mwa Uganda. Wakimbizi na waliotawanywa nchini Uganda wamekuwa wakiongezeka. Mathalan, ndani ya mwaka mmoja wa 2017 waliongezeka kwa takriban mara tatu, kiasi cha kufikia watu wanaokadiriwa kufikia milioni 1.5. Wenyeji wanahangaika kuendana na hali hiyo, na kwa upande wa serikali changamoto ni nyingi ya kuendeleza sera zake za kuwapatia wakimbizi fursa na wakati huo huo ikikabiliana na janga hili. Maria Rosa ni Wababega, mkimbizi kutoka Rwanda, anasema.
Nikafika hapa nikuwa nataka yani nipate amani ya mzuri, nikae bila kusikia silaha ama mtu anikimbiza vitu vingine. Hapa kwa natafuta labda wanipe usaidizi nyingine ama ya kwenda nje, sababu nilikimbia vitu huko, lakini unanikuta hapa na usaidizi ya pesa nifanye biashara, watoto wangu wasome mzuri.
Wakimbizi wanahitaji msaada kama ilivyo kwa jamii wenyeji ambao wanaishi katika hali duni. Dahiri na Banjani, mwenyeji anayeishi karibu na kambi ya wakimbizi ya Nakivale, anasema.
Naffe batulowooze.
Sisi pia tunatakiwa kufikiriwa kwa kuwa hatujiwezi. Isingelikuwa chakula kiasi kinachosambazwa kwa wakimbizi ambacho pia ninapata kula au mafuta ya kupikia ninayotumia na vitu kama hivyo, ningelikuwa katika hali mbaya.
Ebintu ng'ebyo singa ndi bubi nnyo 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 nnyo.
Chazi Bafaki ni afisa katika kambi hiyo anayesimamia kitengo cha wakimbizi nchini Uganda, anasema.
In order to Maintain
Ili kuweza kutunza hali nzuri ya kimbilio katika nchi hii, kuna haja ya kuishughulikia katika namna ambayo inasaidia jamii zote mbili, wakimbizi na wenyeji wao.
both communities, the refugees and their host.
Punde basi ni mashinani, na leo tunabisha hodi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kwake mlinda amani kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Captain Matenyi Matenyi ambaye anahudumu kwenye ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini DR Congo. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi, nikukumbusha pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa za kina zaidi, na pia subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Tunasonga mbele na uchambuzi wa habari zetu siku ya leo ya Jumatatu. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limemteua balozi mwema mpya kutoka nchini Kenya, naye si mwingine bali ni Mercy Masika, mwimbaji nyota wa nyimbo za Injili na mwenye hamasa ya kusaidia jamii hususan wakimbizi. Tupate taarifa zaidi na John Kibego.
Na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema.
Moja ya vibao mashuhuri vya nyota huyo kijulikanacho kama Mwema. Ni rahisi kuona kwa nini Mercy Masika, ambaye ni mshindi wa tuzo ya nyimbo za Injili, amechukuliwa kuwa ni mmoja wa waimbaji wanaopendwa sana nchini Kenya na hata nje ya mpaka ya nchi hiyo. Mercy katika kipindi chote cha uimbaji wake anatumia sauti yake kueleza upendo kwa imani yake na jamii yake kupitia nyimbo mbalimbali, kikiwemo kibao maarufu Nifunze.
Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma.
Mercy anasema upendo huo ndio ulimsukuma kuunga mkono kazi za UNHCR katika kuwalinda watu wanaolazimika kukimbia makwao kwa sababu ya vita, machafuko na mateso. Imani yangu ya Kikristo wakati wote inanifunza kuwaonyesha upendo wageni wanaotoka nje ya jamii yangu. Kwa takribani miaka miwili, Mercy amekuwa akisaidia kampeni ya UNHCR inayotoa changamoto ya kuelewa kuhusu kukimbiza Afrika ijulikanayo kama UNHCR Look Look Campaign. Kuhusu uteuzi wake, Mercy amesema ni heshima kubwa na furaha kupewa fursa hii. Wakimbizi ni watu kama wewe nami. Naamini kama jamii ya Kiafrika tuna jukumu la kuwaonyesha utu wa kuwabebea mizigo kwa kudhihirisha wema wetu kwa matatizo ya wakimbizi. Mercy amekuwa akitumia jukwaa lake la nyimbo kueleza umuhimu wa kuonyesha huruma na upendo wa wakimbizi. Akipongeza kazi anayofanya mwimbaji huyo, Fathi Abdalla, mwakilishi wa UNHCR Kenya, amesema tunafurahi sana kwa Mercy kuteuliwa kama balozi mwema wa UNHCR nchini Kenya, nchi ambayo inahifadhi wakimbizi na waomba hifadhi takriban 480,000. Kuwa na mtu mwenye kipaji anayeheshimika na kuhamasisha wanawake, kusaidia kuelimisha na kusaidia watu hao ambao wamelazimika kukimbia ni thamani kubwa.
Maishani mwangu nikupendeze, hey, Baba, familia yangu nikupendeze, oh, Baba.
Na sasa basi ni mashinani ambapo tunakwenda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kumsikia mlinda amani kutoka Tanzania anayehudumu kwenye kikosi cha kujibu mashambulizi FIB cha ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini DR Congo MONUSCO.
Kwa jina naitwa Captain Matenyi Matenyi, nipo nchini DRC kwa jukumu la ulinzi wa amani nikiwa katika kikosi namba 6 kutoka Tanzania. Kwanza nawapongeza Umoja wa Mataifa kwa kazi nzuri wanayoifanya ya kurejesha amani katika nchi ambazo amani imezorota, na nawashauri wajitahidi kuongeza nguvu katika kurejesha amani kwa nchi hizo. Pia nawashauri vijana waenzi amani kwa sababu bila amani hakuna maendeleo.
Naam, na kwa maoni hayo basi ndiyo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka NewYork.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.